Hii ni wiki ya mwisho ya awamu ya pili na ya mwisho ya Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kumekuwa na kampeni tofauti za kuhamasisha wananchi wajiandikishe kwa wingi, lakini idadi iliyojitokeza ingali ndogo. Zaidi ya watu milioni 2 wamejisajili. Idadi hiyo inajumuisha Wakenya walio humu nchini na nje ya nchi. Kati ya tarehe 17 na 30 mwezi jana, kaunti za Nairobi, Kiambu, Kakamega, Kilifi, Nakuru na Kisii zimeorodheshwa kama kaunti tano zilizoandikisha idadi kubwa ya wapiga kura wapya. Kaunti ya Nairobi imeandikisha wapiga kura 49,746 zaidi, huku idadi iliyolengwa ikiwa watu 356,590 kufikia Jumapili ijayo. Kaunti ya Kiambu imesajili watu 26,544 ilhali Kakamega imeandikisha watu 21,533. Kaunti ya Kilifi ina wapiga kura wapya 19,962, nayo Nakuru ina watu 19,686. Wakenya waliojiandikisha kama wapiga kura huko ughaibuni ni 1,054. Marekani inaongoza na idadi ya watu 209 waliojiandikisha, ikifuatwa na Uingereza na Sudan Kusini.
Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration, and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register.
Kwa mujibu wa IEBC, Wakenya 130,320 walio humu nchini walijitokeza kubatilisha vituo vya kupigia kura katika siku 14 zilizopita, huku walio nje ya nchi wakiwa 1,072. Nixon Kisaka, K24, saa 1.